Mangaya oye! Mangaya safi! Asante sana, asante sana mwenyekiti wa mtaa huu wa Mangaya, ndugu yangu kaka yangu Bwana Lugome. Asanteni sana wajumbe wote wa serikali za mitaa ambao mliochaguliwa kwa mara nyingine tena. Asanteni sana mwenyekiti wa tawi hili la Mangaya, mzee wetu mzee Cherehani, asanteni sana, pamoja na viongozi, makatibu, katibu mwenezi na wajumbe wote wa nyumba kumi pamoja na wananchi wote wa mtaa huu wa Mangaya. Kwanza niwapongezeni sana kwa hili ambalo mnalifanya, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa mtaa katika hili ambalo analifanya. Hili jambo ni jambo kubwa sana, jambo la kutambua kwamba kwa miaka kadhaa umeongoza katika mtaa. Baada ya kuongoza wale wananchi wako wamekubali yale ambayo umeyafanya kwa muda wote, na baada ya kuyafanya yale ikatakiwa awamu nyingine kurejea kugombea nafasi hiyo, ukagombea, na baada ya kugombea wananchi wakakubali tena kwa yale ambayo uliyotenda kipindi chote. Baada ya wewe kupata nafasi ile ambayo wananchi wamekupa, ukatambua kwamba kuna haja ya kushukuru. Hilo ni jambo kubwa sana. Huwa ninasema siku zote, yeyote yule ambaye hajui kushukuru hana tofauti na punda, na ndio maana Waswahili wakasema shukrani ya punda. Hii ni hadithi ambao ni kitendawili ambacho kiukweli kinatambulika. Yeyote asiyekuwa na shukrani, basi huyo shukrani zake ni sawasawa na punda. Hakika Bwana Lugome amedhihirisha shukrani yake kwa wajumbe kwa hili analolifanya kwamba amelifanya ni jambo moja kubwa sana, japo watu wengi huwa hawatambui kitu kushukuru, lakini Bwana Lugome amelifanya. Na mimi binafsi nikiwa kama ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, nimekuja hapa kama kwa mujibu wa taarifa ambayo niliopewa na viongozi wangu wa kata kwamba nihudhurie, nami nimehudhuria kuja kushuhudia kwamba yale Bwana Lugome alikuwa anayafanya, sisi wenyewe kama viongozi wa kata tumeridhia na anayafanya kiuhakika kwa ajili ya wananchi wake. Bwana Lugome mara nyingi sana huwa si mtu wa kulala saa 2, huwa ni mtu wa kulala saa 6, saa 7, na haya yanadhihirisha kwa sababu huwa tunagumiana naye usiku, na haya yote kwa sababu ya wananchi wake kuhakikisha usalama wa kwa Mangaya ulivyo. Nyinyi wananchi ni dhahiri, ni mashahidi, Mangaya ulinzi usalama haukuwa mzuri kipindi hicho cha nyuma, watu wengi walikuwa wanaibiwa biwa sana, lakini Bwana Lugome amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha usalama, kuhakikisha vibaka wanaendana nao sawa. Haimaanishi kwamba hawapo, wapo, lakini wanaendana naye sawa, na hii ndio sifa ya kiongozi. Yani wakati alivyo lazima aendane naye sawa, lakini hakika apunguze yale makali ya wale ambao yamedhihirisha, pengine kama ni wavuta bangi, basi hakika yale makali yapungue, yasiwe tena yakazidisha kwa wale athari katika jamii. Hili ni jambo ambalo kiongozi wetu amejihakikisha hili jambo halipo na likiwezekana pengine litaondoka kabisa baada ya muda mfupi. Mimi nimpongeze katika hili, lakini tukiangalia Mangaya sasa hivi, Mangaya imekuwa ni kama Oysterbay, na nyinyi ni mashahidi, Mangaya imekuwa kama Oysterbay. Bwana kiongozi anasema hapa Oysterbay oye! Asante sana. Huyu ni bwana nani, Bwana Lugome ameifanya Mangaya kama ni Oysterbay kwa sababu kwanza kuna ukiangalia bwana, mimi siku zote huwa nasema viongozi ambao tunatakiwa tuwachague ni wale viongozi ambao tunahakikisha wanapopewa nafasi ya kupeleka hoja mahala, basi ile hoja yao wanaifikisha na inaweza kusikilizwa. Na ukitaka kulithibitisha hili, tuna mitaa mingi sana hapa katika mkata yetu, si ndio? Lakini kwa nini hii mahakama kwa muda ije hapa hivi? Kwa nini hatujiulizi hilo? Ni kwa sababu pengine Lugome, sio pengine, ndivyo ilivyo. Lugome ni mtu ambaye mwenye kupeleka hoja mahala na ile hoja yake ikasikilizwa na ikakubalika. Ndio maana unaona hapa Mangaya tunayo mahakama ya kwa muda. Lakini pia sio hiyo tu, lakini hata hizi barabara zetu ambazo zimepita hapa, barabara za lami tunazoziona hapo na tunaona huko, hizi ni barabara ambazo tuna imani kubwa ni Bwana Lugome ndio alisema kwamba hakika mnipitishie barabara mtaa ule na mnipitishie barabara ya lami mtaa ule, na tunayaona haya. Kwa hiyo tunapochagua viongozi tuhakikishe kwamba tunawachagua viongozi mfano wa Bwana Lugome, ni mtu ambaye akienda mahala anafikisha hoja na ile hoja yake inakubaliwa. Baada ya hapo nisiwe